Mahusiano zaidi ya kijamii miongoni mwao ili kuimarisha afya zao za akili. Katika mkutano uliofanyika katika kanisa la Kianglikana la St Mary Kiriguini katika kaunti ya Kiambu na ambao uliwaleta pamoja wanaume waliotolewa kutoka chama cha wanaume wa Anglican Men of Kenya na chama cha wanaume wa Katoliki. Kwa mujibu wa Caroline Mwaura, wanaume wote duniani wanakumbana na changamoto zinazofanana.
I got curious about why are we meeting there? Who are going to be the facilitators? What are we likely to learn? How shall it be? And indeed, I was also thinking about what we call the St. Kizito Ngoda, whether there shall be that happy ending hour which we normally have, because this being an Anglican Catholic, Anglican Church the seminar, I was wondering how it will be. However, now it has ended up that we have learned about social issues, how to take care of ourselves as men.
Wanaume tumekuwa tukikimya sana tukiwa na jambo, hata kama ni ya ugonjwa, tunakosa kuwasiliana na wale wengine. Tumeambiwa leo ni vizuri uwe na mtu ambaye unaweza kuelezea shida zako badala ya kukimya, kama ni ya ugonjwa ama ni matatizo mengine kama mwanaume, yale yanahusu wanaume, uwe unashirikisha mwenzako ama uwe na confidant ambayo unaweza kuelezea mambo yako.
As to why men came together is because these men face the same challenges, they face the same problems, and they live in the same locality. So the problems that Catholic men face are the same problems that Anglican men face, even men in the community who don't have anywhere they fellowship.